Sasa hii ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau like, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. We, ni wangapi wenye walikutana na ile video ya yule mwanababa mwenye alikuwa anakimbia kwa street? Makengere wazi kati kati ya barabara. Kati kati ya barabara. Ni wangapi wenye walikutana na hiyo video ya huyo mwanababa akikimbia, anarukia gari hili guys, arukie gari hizi, gari hili, maskini ako uchi wa mnyama, yaani hana chochote, ako vile alivyozaliwa. Warabu tu wanampiga picha, Warabu tu wanamchukua video. We, hiyo video nilitumiwa na huyu mwanamke, akaja akaniambia, "Matilda, unaiona hii video Mati, umeiona hii video?" Nikamuuliza, "Video gani?" Anaambia, "Hebu angalia, huyu si ni wa kwenu huyu?" Nikamwambia, nikaangalia, nikamwambia mm. Kajifanya hata nikamwambia huyu pengine Mwethiopia. Anaambia, "Matilda, huyu ni wa kwenu, huyu ni wa kwenu." We, kufuatilia, naambiwa kwamba huyu mwanababa alikula pesa za mwanamke wake. Wakati alipokuwa ako Kenya anateseka, alipatana na mrembo fulani. Mnaona sisi wanawake wa Gulf tuna imani, hata kama tunapewa matusi, tunatukanwa, tunafanywa hivi, but kuna kiroho cha imani ndani yetu. Mtu anaweza jifanya mimi sina roho ya imani, but tuko na roho ya imani. Once umepata mwanaume na ujue huyu mwanaume kabisa ana ile tamanio la pia yeye kufika mbali, aweze kusaidia familia yake, kusimama naye huwa inakuwa rahisi sana. Sasa yule mwanadada akasimama, na yule mwanaume guys. Kwanza, jambo la kwanza, alikuwa anamtumia pesa wanunue plot, wajenge. Place inaitwa Kikambala. Huyo mwanadada alikuwa anatumia pesa huyo mwanaume anunue ploti ajenge. But yule mwanaume chenye alienda akifanya, alienda akajenga kwao. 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 Ile nyumba alienda akajenga kwao. Huyu mwanamke alipoona hivi akasema, ah, sio shida, si amejenga kwao, kwani kuna shida gani? Si mimi nitaenda niishi hapo. Yeye akapuzia. Mwanamke akajiregesha tena hapo, akatafuta pesa akampatia yule mwanaume, akatafuta kazi. Akasafiri huyo mwanaume naye pia, ili wafanye nini? Wakuje watafute maisha, wakirudi Kenya wanaenda kurelax, mambo yanakuwa nywe, hakuna tena oh, ile baby asubuhi mimi naamka naenda kibarua, oh baby mimi naamka naenda hivi. Akaona akifanya hivyo itakuwa the best, but you know what? Unaambiwa kwamba fear men. Fear men. Wakati mwanaume hana kitu atakuramba hata miguu umsaidie, lakini akikuja akitoka pale mahali pagumu anakuona we hauna thamani, hauna maana, yani wewe si wa muhimu, yani hauna maana, kwanza hata hakuhitaji. Yule mwanadada guys, huyu mwanaume hata hakukaa. Maombi ya sisi wanawake saa zingine Mungu huwa anasikia haraka. Si akasafiri kusafiri mwezi wa kwanza akatafutwa kama kawaida, mwezi wa pili akatafutwa kama kawaida, mwezi wa tatu shughuli zikaanza kwa nyingi. Shughuli zikaanza kwa nyingi, akawa anapewa masaa ya kupiga tena. Hiyo masaa nayo akipiga, mara ho mimi nafanya hiki, mara ho mimi nafanya hiki. Yule mwanamke hata kujali, kwa sababu alijua tu yeye aliyoifuata ni kazi, akanyamaza, akawa hata hamtafuti kabisa. Akamwambia, basi ukimaliza kazi zako utakuwa ukinitafuta wewe, kwa sababu mimi sijui muda wako. Na sidhani huyu mwanamke kama alifanya makosa. Yes, kama we uko busy, we ndo mwenyewe ndo unajijua muda wako na wakati wako wenye huo unapatikana. Then ukimaliza muda wako nitafute, utanitafuta.
Alifanya better, alifanya vizuri sana. Mimi naona alifanya vizuri. Wewe mwanaume akawa mara ho, baby nimetoka kazi nimechoka, nalala. Mwezi wa 4 mwanamke akagonganishwa buloko, akagonganishwa buloko, akagonganishwa buloko, mara ameblokiwa, mara ameblokiwa. Sasa yeye hana habari. Kwa Facebook mwanaume ashaposti mwanamke wake, the love of his life, yule kipenzi sasa wa roho yake ndo ashapostiwa Facebook. Wewe mwenye umempatia heshima mpaka kwao anaonekana ako na nyumba, mpaka sasa anaonekana ana kazi, hauna maana tena. Kama ni wewe ungejifiliaje guys? Kama ni wewe unajifiliaje? Yani ume waste all your money kwa mtu, Halafu baadaye anakuja anakupeleka hivi, anakubadilisha hivi, anakupeleka hivi, anakubadilisha. Kama ni wewe ungefanyaje? Hapo kuna kuachia Mungu kweli? Mimi hata sijajua yule mwanamke alifanya nini guys. But yule jamaa, Haikumaliza hata wiki moja. Kwanza huyu mwanamke kuna nyimbo fulani yenye alitungiwa. Ni vile nikiweka hapa hiyo nyimbo itakuwa copyright, hawataipenda. Lakini kuna nyimbo fulani yenye ilitungwa tu vizuri na mwimbaji fulani ikapendeza. After hapo sasa akajijaza kwenye akili. Yaani huyu mwanadada alijua kucheza yeye, alijua kucheza yeye kama yeye. Yaani alitengenezewa nyimbo kwanza, yule mwimbaji akaelezea ile story venye ikaenda, mpaka anasema sister zangu ndio wenye walinitia moyo, marafiki ndio walinitia moyo, but ningekulikuwa sasa nimejiua. Alipomaliziwa hiyo nyimbo, sasa sijui alienda wapi. Mwanamume nguo hana, yani nguo hana. Nakwambia hiyo video ukitizama inahuzunisha kwa kweli, lakini wakati mwingine inachekesha hata. Nakwambia alienda akarukia jigari, maskini hata angegongwa akakufa. Alafu Waarabu wanalana. Unaona kule kwetu Kenya kitendo kama hiki mtu unastiriwa. Si hata kuna ule mwenye alipiga gari, alikuwa anapiga gari juzi, but alifuatwa akagongwa gongwa makofi alafu akashikiliwa, unanielewa, akatolewa. Lakini hawa wamesimama na mtu kwanza, hata wanachukua video hasa, wanachukua video hasa. Mwanaume wenzao yuko uchi barabarani, anachukua video na kupiga mastaghfirullah, Kupiga mastaghfirullah. Alichukuliwa video guys, huyo mwanaume alitembea muda mrefu akiwa hivyo hivyo uchi, hakupata hata wa kumshika hivi, hakupata at least hata wa kumweka pembeni hivi kwenda kumpatia nguo. Jamani, nchi sina uhuni jamani, hii nchi sina madharau na watu weusi. Hivi angelikuwa ni mtu mweupe ingelikuwa hivi, kwa sababu mi nakumbuka tu vizuri, kuna mahali kwenye kuna mwendawazimu wa Kibangladesh alikuwa anapita. Huyu mwanamke alikuwa anampatia nguo, akimwona amekaa anampatia nguo, anampatia vyakula hapo. Lakini yule mtu wetu Black aliachwa tu atembee makengede yake hivyo hivyo hivyo.